Mara nyingine tena kutokea Tanga, Tanga kunani, ana kilo zake 55. Huyu hapa kwenye red corner, Gasper Focus. Gasper Focus anaingia kwenye ulingo hivi sasa, ataukagua ulingo na yeye kukaguliwa na referee kama ametimiza vigezo vyote na masharti kupambana usiku huu. Na sasa kutokea Bagamoyo, ana kilo zake 56. Huyu hapa kwenye blue corner, Said Almas. Said Almas anaingia kwenye ulingo, ataukagua ulingo na yeye kukaguliwa na referee kama ametimiza vigezo vyote na masharti kupambana usiku huu. Mara baada ya hapo, referee atawaita mabondia wote katikati ya ulingo na kuweza kuzungumza nao. Tumsikilize referee.
Tazama nini? Pambano letu la raundi tatu, kupigana dakika 3, kupumzika dakika 1. Hakuna draw. Mkitoa draw inaongezwa raundi nyingine ya 4. Ina maana majaji wangu wakitoa draw tunaongezea tena raundi nyingine moja mpaka mtu apigwe. Sawa sawa, maana inaweza kwenda draw lakini.
Dhidi ya Said Almas, mondi yake iko vipi? Saidi ni mwenye bukta ya blue na nyeusi. Gasper Focus alivyokuwa anaingia tu tulisema huyu mtu anaonekana ni mtu wa kazi kazi, mbishi mbishi, kwamba tupigane mwanzo mwisho. Hamis.
Na anaonekana sasa hiyo ubishibishi wake, naye awe mstahimilivu kwa sababu yule unavyompiga mwenzio naye pia anakupiga. Safi, good. Front kick safi kabisa.
Saidi kagundua kwamba huyu si wa kumkaribisha.
Na kama ataendelea kuzifanya hivyo zitamsaidia kumweka jamaa mbali.
Saidi akiingia kwenye ngumi atakutana na ngumi, lakini akienda vile Gasper imeshakubali moja, ishakubali yeye akingi uso, ameenda chini kwenye kifuti pale, lakini
Safi. Mapema, mapema. Bado anamset, nafikiri hana technique ya vifuti, anajaribu kumtoa kumweka mbali, aendelee kumpiga ngumi.
Gasper yeye hajaingia, hajui kama kuna mateke. Saidi kagundua kwamba huyu Gasper nikimpiga ngumi anafumba macho, kwa hiyo nifanye nini? Anakuja tena anapeleka kichwa, anaweza akapigwa teke baya sana Gasper kwa jinsi anavyopiga ngumi yake.
Nice. Huyo Patrick Gasper anaami huyo haelewi bado.
Gasper bado. Gasper bado wa moto moto, Gasper wa moto moto.
Kumekucha leo Tanga kunani pale
Gasper, Gasper, Gasper. Gasper ameenda kusogea karibu. Anajaribu kusukuma pale ngumi.
Saidi bado nafikiri hana akili ya vifuti, lakini anajaribu kurelax na Gasper bado anaamini nguvu zake.
Na wako mbali hawa, ni Bagamoyo na Tanga hawa.
Unajua hako hapo hapo, mbona hata kwa pikipiki kwa baskeli unakwenda tu.
Hawako mbali hawa. Anajaribu kupiga, lakini ngumi alizozipata mbili tatu Gasper zimemtuliza.
Anza sana tena, sio kidogo sana.
Sasa yuko karudi kwenye focus.
Na Saidi alitakiwa aendelee kuitumia nafasi ile ile. Ai, ile teke
Wana nipige nikupige.
nice, safi.
Hii kota hii imekubali, hii imekubali.
Safi, ngine safi.
Tayari kasikia umoto.
Safi, Gasper haelewi chini, mouth guard imetoka.
Mouth guard imeruka kule. Sijui kama ataendelea.
Ninachokisema tena Patrick, hawa wachezaji wetu wa karate tuwavishe gloves wakiwa mazoezini. Gasper gloves zinamshinda
Shughuli imeisha. Na sio kwamba alikuwa hajui kwamba nimemaliza kuhesabiwa, lakini alijua. Angalia anaenda kumbishia refa, lakini alikuwa yuko nje kabisa. Mwangalie Gasper Focus, ukimwangalia kwa karibu utagundua kwamba analalamika, lakini kwa ukweli kabisa ni kwamba shughuli ilikuwa ishamshinda.
kabisa kabisa, na hiyo nafikiri ndio salama yake. Asa sitaki kulazimisha kwamba kaonewa, hapana. Kaanguka na refari kaona kwamba huyu mtu hawezi kuendelea.
Kocha wake anaenda kuuliza kwa nini hujahesabu?
Sawa sawa.
Watu ambao wako nje ya ulingo ndio wamekuwa wakimfanya ashindwe kuconcentrate na game na kufundisha nini ambacho wanapaswa kukifanya wakati wa mchezo. Hii ndio ile
Tumezoea mtu akipigwa ngumi Patrick anaangukia nyuma. Gasper akapigwa right, mate amemtoka, mouth guard imemtoka, alafu kaenda kuangukia mbele. Saidi angekuwa ni mtu wa akili ya vifuti, alikuwa anampokea pale pale wakati anaangukia mbele anakutana nacho kingine ili amfundishe kwamba watu huwa waanguki mbele, wanaangukia nyuma.
Hilo Dullah Mbabe anakusikia huko, atakwambia jinsi gani yeye Twa na wengineo Urusi kulivyo kugumu. Na Wasiwasi Mwabulambo ameingia ndani ya ulingo.
Pambano letu la tano limekamilika. Ilikuwa ni katika raundi ya kwanza, sekunde zikiwa zimebakia 54. Mpinzani amekuja kuamka wakati kumeisha kucha. Kwa mantiki hiyo, refari akasimamisha pambano na mshindi wetu ni kutokea Blue Corner, Said Almas.